Yesu Kristo. Ninakualika tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu cha Utajiri wa Mama Yetu Bikira Maria, tunapomwangalia Bikira Maria mama yetu wa mateso. Basi tuanze kwa kusali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amin. Katika kipindi kilichopita tuliangalia nini hasa lilikuwa chimbuko la ibada za kumwelekea Bikira Maria mama wa mateso. Nani aliyeanzisha? Tulimuona Mtakatifu Anselm akipewa kipaumbele cha namna ya pekee. Basi ingawaje kuna mashirika kadha ya kitawa yalichukua hatamu, lakini yeye anapewa namna ya pekee na ndugu zetu wanashirika wa Fransiskani. Na tuliona chimbuko lake katika maandiko matakatifu ya maelekeo ya hiyo ibada ya Bikira Maria mama wa mateso. Na baadaye tukaona mionekano mbalimbali ya Bikira Maria mama wa mateso. Basi sehemu ya leo tuanze kuitazama namna ya kwanza, aikonia ya kwanza inayomwelezea Bikira Maria mama wa mateso. Aikonia maarufu ya Bikira Maria mama wa mateso imekuwa katika muonekano huu. Mama yetu Bikira Maria, kwa wale ambao tumefuatilia kipindi cha Utajiri wa Mama yetu Bikira Maria, tunaona karibu mavazi yake yanabaki kuwa yale yale. Vazi la bluu likiwakilisha ile hali ya bibi kutoka mbinguni, na vazi jekundu likiwa na maana mbalimbali, aidha maana ya umalkia wake ama maana ya hali yake ya kibinadamu, akisadifu binadamu wetu, inaonekana katika hilo vazi jekundu ambalo linafunika mwili wake. Tunaona mama yetu Bikira Maria ameendelea kuwa na taji akiwa kama malkia na amezungukwa na nyota 12. Kwa hivyo alama za muonekano si ngeni kwa wapenzi wa kipindi cha Utajiri wa Mama yetu Bikira Maria, lakini kwa wadau ama tunaita watoto wa mama yetu Bikira Maria. Kwa namna ya pekee macho ya mama yetu Bikira Maria yanaangalia juu. Tukisadifu maandiko matakatifu anaposema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Mama anayeteseka, anayeumizwa, anayejeruhiwa, anatualika mimi na wewe tumwige kwa kuangalia msaada wetu na kutoka huko mbinguni. Basi tunaona pia katika muonekano huu kuna miale, tukihesabu tunapata 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Miale 8. Namba 8 hiyo namba ya Kimaria katika kusadifu hiyo hali ya utimilifu wa mama yetu Bikira Maria, yeye ambaye aliishi pasipokuwa na doa, pasipokuwa na dhambi. Lakini miale hiyo inaonekana katika hiyo rangi ya dhahabu, na tumeona mara kadhaa tukimwona mama yetu Bikira Maria katika hiyo rangi ya dhahabu inasadifu aidha jua, yani kisadifu ile nguvu yake ya urutubisho wa thamani ya uhai, ama rangi ya utukufu, rangi ya mama ambaye ni bikira, ama tunasadifu pia hiyo rangi ya mwanga ambao unatuongoza katika maisha yetu. Tunapoangalia mchoro huu wa mama yetu Bikira Maria, tunaona sasa kuna picha za mionekano mbalimbali zikimzunguka, na hizo picha zimewekwa pembeni mwa kila kisu ambacho mwisho wake ni katika moyo wa mama yetu Bikira Maria. Na moyo wa mama yetu Bikira Maria unaoneshwa katika hii mionekano ya mama yetu wa mateso ukielea, haujapachikwa sehemu fulani, ni moyo ambao unaelea. Moyo unaoelea unasadifu taswira ya Bwana wetu Yesu Kristu aliyetundikwa msalabani akining'inia kwa ajili ya majitoleo ya sadaka ya ukombozi wa mwanadamu. Ndiyo moyo pia unaelea ukiwa tayari kutobolewa pande zote, kuikisadifu hilo huo ushiriki wenza wa fumbo la ukombozi wa mwanadamu. Basi kisu cha kwanza tunaanzia huku, ndiyo kisu kinachoonesha picha ya muonekano wa teso la kwanza kati ya mateso saba ya mama yetu Bikira Maria, mama wa mateso. Na teso lenyewe ndio lile teso la Bikira Maria kuahidiwa kutobolewa moyo wake. Uchungu utapenya moyo wake kwa upanga utakaopita. Utabiri unaotolewa na Nabii Simeoni anapotabiri nguvu ya ukombozi na nguvu ya anguko ya wana wa Israeli kwa kazi ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anakuja kuifanya hapa duniani. Na tulisema katika kipindi kilichopita kwamba teso hili ndio msingi wa ibada za Bikira Maria wa mateso. Kwa hivyo tunapoonja na kuliona teso hili, tunatafakari kwa namna pekee hiyo nguvu ya ukombozi ya Bwana wetu Yesu Kristo kuwaelekea walimwengu. Tunaona picha ya pili, kisu cha pili kuelekea moyo wa mama yetu Bikira Maria ni picha inayomuonesha punda ama farasi, mama amebeba mtoto na baadaye kuna mwanaume. Ndio teso la pili la Mtakatifu Yosefu, mama yetu Bikira Maria na Bwana wetu Yesu Kristo kukimbilia Misri kukwepa dhuluma ya mauaji ya Farao. Ndiyo kadhalika pia kisu cha tatu, picha ya tatu kuelekea katika moyo wa mama yetu Bikira Maria ni hilo teso la tatu la tunaoneshwa muonekano wa Mtakatifu Yosefu na Bikira Maria na wazee fulani wenye ndevu wakiwa wanamsikiliza huyo mtoto. Ndiyo kile kisa cha Bwana wetu Yesu Kristo kupotea pale Yerusalemu na baadaye wazazi wake kuhangaika kumtafuta sana na hatimaye kumkuta hekaluni. Kisa cha kwanza tunakikuta kadiri ya mwinjili Luka ile sura ya pili. Kisa cha tatu kadiri ya mwinjili Luka sura ya pili. Kisa cha pili kadiri ya mwinjili Mathayo sura ya pili pia. Tunaelezwa kwamba mateso haya matatu ndiyo yalikuwa mateso ya mwanzo kabisa katika msingi wa ibada za Bikira Maria wa mateso. Baadaye kadiri ibada hiyo ilivyotanuka, ndiyo mateso manne yakaongezwa tena katika hiyo tafakari ya Bikira Maria wa mateso. Kwa tunaona picha ya nne sasa na kisu cha nne kuelekea kwa moyo wa mama yetu Bikira Maria, ndiyo hiyo nadharia ya Bikira Maria anapokutana na mtoto wake katika safari ya kuelekea Kalvari, safari ya mateso. Bikira Maria anapokutana na Bwana wetu Yesu Kristo katika safari ya kuelekea Kalvari, inayosadifu kama teso la nne katika mfululizo wa mateso saba ya mama yetu Bikira Maria. Tunaona picha ya tano ni pale ambapo mama yetu Bikira Maria pamoja na yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda wamesimama chini ya msalaba. Mafundisho ya Kanisa kadiri ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano yanapotafakari nafasi ya mama yetu Bikira Maria katika fumbo la ukombozi, ndiyo yanaeleza hii nadharia ya hapa sasa. Amesimama chini ya msalaba akishuhudia yale mateso na mahangaiko ya mwanaye kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu. Yeye kamwe hakukimbia wala hakumwacha peke yake, alivyokuwa mwaminifu mpaka mwisho pale Kalvario. Kwa hiyo teso hili ni chimbuko na chemchemu ya mafundisho msingi ya Kanisa kadiri ya mtazamo wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano. Tunaona teso linalofuata ni sasa Bwana wetu Yesu Kristo anashushwa msalabani na mama yetu Bikira Maria anampokea Bwana wetu Yesu Kristo katika mikono yake. Muonekano huu wa teso la sita ndiyo pia chimbuko la ibada za Bikira Maria wa mateso ambazo asili yake ni pale Milano, ama asili yake ni mafundisho ya Mtakatifu Karoli Borromeo, na mafundisho haya ndiyo yanatuachia kila mara ile taswira na ile nadharia ya Bikira Maria wa mateso anayempokea mtoto Yesu akiwa amefariki mikononi mwake baada ya kushushwa msalabani. Ile picha maarufu sana ambayo mara nyingi inawekwa katika namna ya muonekano wa sanamu mbalimbali za Bikira Maria wa mateso. Na kisu cha saba na picha ya saba kuelekea kwa moyo wa mama yetu Bikira Maria, tunaona ndio sasa Bwana wetu Yesu Kristo anazikwa kaburini, na hapo inahitimisha teso la saba. Mpendwa ndugu yangu, mateso haya saba ya mama yetu Bikira Maria yanatuachia alama ya pekee katika maisha yetu ya tafakari kipindi cha Kwaresma. Ni jinsi gani mama yetu anakuwa na hiari ya kupokea utabiri unaotolewa kwake yeye na Nabii Simeoni, na jinsi gani anakuwa mvumilivu wa kusafiri, jinsi gani anakuwa mvumilivu wa kusafiri pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo mpaka anapozikwa kaburini. Mimi na wewe tumetabiriwa kwamba tutanyanyuka kupitia kwa mateso na sadaka ya Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati wa Kwaresma tunaalikwa kusafiri pamoja na Kristo Yesu msulubiwa anayetolea sadaka yake kwa ajili yetu, kwa sisi wenyewe pia kujitesa, kuisurubisha na kuona thamani ya hiyo nguvu ya ukombozi wa Kristo katika maisha yetu. Basi nikualike nawe usichoke kusafiri na Kristo, ingawa unapitia katika mahangaiko na magumu, lakini mwisho wa safari yetu ni katika kumtukuza Mungu ambaye yeye atatuonesha nguvu yake ya utukufu kwenye mafumbo ya Pasaka. Tumsifu Yesu Kristo. Ninaendelea kukutakia Kwaresma njema na tafakari njema. Karibu tuendelee kutafakari pamoja fumbo la ibada za Bikira Maria mama wa mateso. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.